Ikhwan, unatakiwa watu waheshimu damu za wenzao, watakiwa waheshimu vyeo vya wenzao, watakiwa waheshimu mali za wenzao. Mola Mtume salama akaendelea kusema, wasatalqauna rabbakum, na mtakutana na Mola wenu. Yani utakavyoishi ndani ya ulimwengu, kama utakuwa hujali ukamwaga damu, hujali unakula mali za watu, hujali unachafua watu, mtakutana na Mola wenu. Fayasalukum an a'malikum, atakuulizeni kuhusiana na amali zenu. Na muda kwa mshabainishiwa, haifai kufanya hayo ambayo mmekatazwa. Ala fala tarji'u ba'di dhullala, msirudi baada ya mimi kukubainishieni dhullalan, kwa watu wapotovu. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, mnauana wenyewe kwa wenyewe. Yani baada ya kuwa mshabainishiwa kwamba huu ni mji mtukufu, watu waheshimiane, mali za watu ziheshimiwe, vyeo vya watu viheshimiwe, basi heshimuni hayo, msije mkao mnapigana mnauana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni haramu damu ya kila Muislamu, haifai mtu kumuua mwenzake, kwa sababu ni dhambi ambayo haifai Muislamu kuifanya. Hurmatu dima, haramu au haramu wa addima. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutangaza ya kwamba haifai watu kuuana. Watu wakiuana wanarudi zile zama watu hawana dini, zamanul jahiliya, zama za kijahili, watu hawana dini, kwa hiyo wanafanya tu mambo vile ambavyo watu wanaamua. Lakini sasa hivi watu wana dini, basi wasiuane, kwa sababu hali hiyo itarudisha nyuma katika hali za watu waliopita. Pia haramu al-amwal, mali ya mtu mwenzako ni haramu, ila kwa uhalali wake. Ukihalalishiwa kwa kununua, kwa kupewa na hali nyingine, hapo mali yake Muislamu huyo kwako ni halali.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.